Maandalizi yameshakamilika. Tumejiandaa kwenda kupata pointi tatu kwenye mchezo wa TRA. Kwanza tunawaheshimu TRA, wamekuwa na mchezo mzuri sana, wamekuwa na mechi nzuri hapa karibuni, wanafanya vizuri, lakini kwetu sisi kama tunavyojua kwenye uwanja wa Lake Tanganyika hatujawahi kupoteza mchezo wowote. Yaani sisi unaweza ukatunyanyasa kokote, lakini sio kwenye uwanja wa nyumbani kwa maana ya Lake Tanganyika. Kwa hiyo mimi nichukue tu nafasi hii kuwaita mashabiki wote kesho waje uwanjani. Game ni saa 8 mchana, watu wasije wakasahau mechi inapigwa saa 8. Watu waje uwanjani twende tukapata alama tatu. TRA tunawaheshimu kwa sababu wanafanya vizuri, lakini kwenye uwanja wa Lake Tanganyika always Mashujaa haijawahi kuwa timu nyepesi pale ambapo tunacheza nyumbani. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi, watu wajae kwa wingi, kesho alama tatu zinakwenda kupatikana. Period. Viingilio ni vile vile. Viingilio ni shilingi 2,000, 5,000 VIP. Ukiniambia kwamba namba ya mashabiki imepungua, mimi nitakwambia uje na evidence, kwa sababu always sisi mechi zetu tunavyocheza tangu msimu unaanza namba ni ile ile ya mashabiki. Kama amepungua basi ni watatu au wanne. Kwa hiyo mimi sije kuaga na shaka na watu kuja viwanjani. Yani kwenye issue ya mashabiki wa Kigoma kuja kiwanjani ni kitu ambacho ni cha kawaida. Sisi tunaenda kwenye viwanja vingi sana Tanzania. Kuna wakati mnaenda mnacheza mechi na kuta mashabiki wako nane. Lakini mara zote sisi tunapocheza Lake Tanganyika utakuta Urusi imejaa, sijui jukwaa hili la kaskazini limejaa, jukwaa la kusini limejaa. Kwa ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa kwetu sisi hilo wala hatuna shida. Lakini viingilio ni vile vile, mechi ni saa 8. Hilo tu ndo watu wapaswa kukumbuka. Jua kashinda ngapi, kapoteza ngapi TRA, hiyo ya kwake. Sisi tunachoangalia tunakwenda kukutana naye, sisi tumejipanga tukapate pointi tatu. Masuala ya kwamba yeye ni bora, basi ni bora huko, lakini sio hajacheza na Mashujaa ili athibitishe huo ubora wake. Na ili wewe uwe bora lazima kwanza si ndio tukuthibitishe, tukuverify kwamba kweli wewe ni bora. Yaani uje Lake Tanganyika uondoke na alama tatu, basi wewe ndio utakuwa bora. Kama kesho ataondoka na alama tatu, basi sawa, atakuwa bora, lakini sisi tunajua pale waga achomokagi mtu. Ushindi wa timu yoyote ngeni Lake Tanganyika huwa ni sare.